Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Mama Jimmy, unayo cha kusema?
Ndio hii, karibuni sana kwa chaneli yetu ya familia, yani Baba Jimmy family.
So, video ya leo tuko na video special, video ya kushukuru wote ambayo wamenunua vitu kwa nyumba yetu. Juu nyumba hii yetu tulikuwa tumeweka registry. Kuna watu walikuwa, hata sijui ni watu ama mtu tu ndiye alikuwa ameuliza Mama Jimmy, si ndio?
Sasa wacha nieleze watu vizuri waelewe. Mimi nilikuwa na watu wanakuja inbox wengi wengi wengi, Mama Jimmy, leta ya address tukununulie vitu nini. Kuna wenye walinunua vingi mingi kando na registration. Sasa mwingine akaniambia wala ya kufanya hivyo mtu akuje inbox na kwa process uende unini fanya tu unda registration na mna post Registry na mnanunua alafu nafanya alafu watu waanze kuwanunulia vitu.
Registry, inaitwa registry.
Sasa tukafanya hivyo tukapost video, kuna video kadhaa tulifanya YouTube. Na watu nao ni nani, watu wanatupenda. Walikuwa wananunua vitu mpaka tulikuwa tuna ads, yani watu walikuwa wanatusupport sana, wamenunua vitu mingi.
Sana. So tunataka kuonyesha kila kitu ambayo watu wamenunua. Pia sisi tutoe shukurani kwa nyinyi ambayo umetusupport katika kuingia kwa hii nyumba yetu mpya. So kitu ya kwanza tuko na candles.
Candles.
Unajua nimechukua ma screenshot niko nayo kwa simu, so nitakuwa nikifuata hizo list ya vitu. So hizi candle, wacha hata nitafute remote. Sijui kama ilikuwa idea yangu. Vitu zingine ni idea ya kina Mama Jimmy, zingine ni idea yangu. So hii ni remote na unafinya, ukifinya na inawaka kama candle ya ukweli. Unaweza weka brightness juu na chini. So hii inakaa kama ka decoration. Ukizima mataa ndio inaonekana nafikiri vizuri.
Kabisa.
Lakini hizi nimezipenda na una charge tu, iko nini mahali pa kucharge hapa chini. So ni kama ka decoration kwa nyumba. Mama Jimmy, unaipenda?
Na hii ingine ni tatu. Naipenda sana.
Ni tatu. Hiyo ni smart na hiyo ilikuwa gift. Sijui kama nitakuwa nataja jina Mama Jimmy. Inafaa tutaje majina kweli?
Sasa sijui tuseme jina ya pili, tuseme tu jina ya kwanza. Na atajijua.
Aha, tuseme jina ya kwanza.
Unajua watu wengi wanaitwa hivyo.
Oh, na wewe kumbe uonekane.
Watu wengi wanaitwa hivyo ni mwangaza ni dark.
Hatujawasha mataa hapa.
Yeah. So ni dark.
Na window, unajua window ikiwa wazi saa zingine inaharibu mwangaza kidogo.
Sasa hatuwezi sema jina ya pili. Tunasema tu jina ya kwanza, alafu mtu mwenyewe atajijua, alafu
Yeah, hatutaki kusumbua watu. Mtu ajijue.
hivyo nafikiri tu hivyo.
So hii ni gift kutoka kwa Bansi na sisi tunasema asante sana, Mungu akubariki. So kitu ya pili itakuwa ni tuko na toaster.
Toaster.
Na ama nitakuwa naonyesha kwa picha hapa ndio rahisi bila kuwaonyesha majina. So ndio hii toaster na ndio hii hapa.
Toaster hii
Hii ni ya kuchoma mikate. So hii kwanza watoto wanapenda hii kitu, niliwaonyesha jinsi ya kutumia. So unaweka tu mikate ndani, unafuruta hiyo kitu chini na inachoma mkate alafu inakuwa moto. So unaweza paka kama watu Kenya tunasemanga tu Blue Band, lakini hapa tunatumia butter ama peanut butter. Hii ni gift kutoka kwa Shadrack. Asante sana Shadrack.
Shadrack. Mungu akubariki. Alafu tunakuja
Sasa tuko na gift ingine hapa.
Ya hii ya fruits.
Ni Mama Jimmy alitaka fruit basket. Ndio hii hapa.
Nilitaka ikae mzuri.
Aha, bas.
Sasa hii naipenda sana.
Inakaa mzuri, inaendana pia na nyumba yetu vizuri.
Na nyumba kabisa. Hii tulipata kutoka kwa nani?
Hii ni Roselaida.
Rose.
Roselaida. Ha? Jina mahali pengine ameandika tu Rose. So Rose, asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana kwa gift, Mungu akubariki.
Haya, twende next. Oh, tuko na kubwa sasa, sijui kama taweka bila kupendusha kamera. Bookshelf. Na hii ni gift kutoka Scholar. Asante sana Mama Jimmy. Hiyo gift iko huko ndani.
Iko huko.
Washa taa. Naona hata saa hii watoto wanaitumia.
Sasa unaona watoto venye wametoanisha vitabu wakisoma warudishi venye ilikuwa.
Hii ni
Sasa hii Scholar, Mungu akubariki pia kwa hii bookshelf ulinunua sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Hii najua itaendelea kujazwa sana.
Bado.
Unajua penye tulikuwa tunaishi, tulikuwa hata hatuna mahali pa kupanga nini vitabu.
Ni vitabu juu hakuna space.
So hatujakuwa na vitabu nyingi sana, but saa hii inafaa tutafute nyingi. Watoto wanafurahi kwanza venye wanazidi kuwa wakubwa, wanapenda kusoma.
Wanapenda kusoma. Ilikuwa imepangwa juu saa hii iko wanapenda kusoma usiku, wanalala late wakisoma.
Sawa, so asante sana Skola. Wacha tuende next.
Mungu akubariki.
Tuko na pillows.
Pillow, pillows.
Hizi ni kama pillowcase na tukatengeneza tukaweka ndani cotton nini tukajaza.
Pillowcase. Sasa hizi nilitaka hii color juu ni mzuri, iko na white, iko na grey kiasi.
So
Juu ingeingia na ukuta, alafu white tuko na vitu unaona kwa dirisha ni white na hiyo.
Imeingiana.
Nikapiki hii nikaweka, sijui mwenye alinunua ni nani. Mungu akubariki.
So ni Shadrack. Asante sana Shadrack.
Shadrack tena.
Sijui kama unajua saa zingine mtu kufuatana na venye ataandika, sijui hata sijaangalia.
Jina ya pili ni same.
Acha tuone.
Ama ni huyo mmoja.
Ah, ni kama mwingine ama sijui, saa zingine unajua mimi sijui but inakaa ni mwingine.
Okay.
So asante sana Shadrack, Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Wacha tuende next sasa. Oh, hii imependwa. Hii angalau vitu vyote vimependwa, lakini nafikiri Mama Jimmy ndiye alichagua hii. Hii ni vikombe hizi.
Hiyo nafikiri ilikuwa sikuwa nimeweka kwa register, sasa nikaweka baadaye. Na mtu alinunua haraka sana.
Yeah. Hii ni gift kutoka kwa Teresa. Hiyo ni jina ya katikati ya dada yangu.
Teresa sasa ndio hii. Ndio hii.
Asante sana Teresa.
Sasa tumetumia ziko hapa.
Moja iko wapi? Oh, ziko zote.
Ingine iko kwa dishwasher.
Ingine ni oh, ni chafu lakini oh, iko tu huko.
Ingine iko sio chafu, imeoshwa, iko kwa dishwasher hapa, imeshaoshwa. Nafaa kutoa tu. Ndio hizi.
Ndio hiyo. Yeah, so ndio hiyo. Asante sana Teresa, hii vikombe imependwa sana.
Ndio hizo. Nne.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Haya, next. Hii Mama Jimmy naye alichagua na hii ni mbona kamera ifocus bas.
Basi. Hiyo wacha ni.
Sufuria. Mama Jimmy kuna sufuria ya kubwa.
Sasa hapa
Unajua tulikuwa na sufuria zingine ndogo kiasi, akataka ile kubwa.
ndio
Akitaka kupika vitu kubwa. Hii zinaweza pika hata kuku kama tatu mara moja.
Sasa hii naye niliweka mwisho mwisho. Unajua nilikuwa naona venye watu nao wananunua na naweza add kitu. Na watu nao nikiadd wananunua.
Yeah.
Sasa hii nilitaka hii sufuria. Sikutarajia itakuwa kubwa hivi, lakini mwenye alinunua Mungu ambariki sana. Nimetamani sufuria hizi type muda.
Hii itasaidia. Unajua hii ukiwahi hitaji kupika kitu kubwa itasaidia. So hii ni gift kutoka kwa Margaret. So asante sana Margaret, Mungu akubariki. Acha ng'ang'ane kuirudisha. So next gift ni hii. Hii itabidi tuende kwa bathroom yetu.
Kwa bathroom.
Hii ni scale ya kupima kilo.
Kuchunga tusinone.
Mama Jimmy anapenda kufuatilianga kilo asinone, si ndio Mama Jimmy? So hii ndio penye nakaa, iko hapa.
Ndio hii tunaweka hapa.
Mama Jimmy nafikiri sana ndiye anaitumia kuniliko mimi.
Ukienda choo umalize unakuja unapima kilo.
So hii ni gift kutoka kwa Richard. Asante sana Richard, Mungu akubariki.
Richard, Mungu akubariki sana.
Next sasa ni hii.
Hiyo ya watoto.
Hii ni what desk ya watoto. Mama Jimmy, utatupeleka huko.
Hiyo ilikuwa nayo mbaya.
Hii tuliitaka sana na kweli Mungu akubariki. Hii ni gift kutoka kwa Florence. Asante sana Florence, Mungu akubariki. Na hapa mjue ni room penye watoto wanacheza, hata wako huko, hatujui kama ni safi.
Na kwani mumeweka nini? Kwani mmeweka hii kwa mlango?
Wameweka kitu kwa mlango mbele. Watoto, move it away from the door so we can come in.
Toa. Okay.
Thank you. Oh, the ball was in the way.
Sasa hapa
Hii ni room ya watoto kucheza. Naona Lego ziko huko. Sasa tumewawekea video ya Biblia.
Bible story.
Leo ni Sunday. Wako wanajifunza stories za Biblia.
Sasa inakuanga kila Sunday napenda kuwaekea.
So desk ndio hizi. Hey kids, we're doing a video showing your desks. Do you guys like your desks? Yeah? What do you want to say to the person who bought them? You want to say anything?
Thank you for giving us the desks. I like them. Thank you for giving us the desks.
Yeah.
I like these.
You like them? Yeah. Watoto wamezifurahia sana sana sana.
Hizi wanakaa hapo. Hata nilipata Cynthia juzi amefanya tu shule peke yake vizuri kama hujamsaidia, nilishangaa hiyo ni maajabu. Shule hapendi.
Unajua kawaida Cynthia saa zingine ni ngumu, lazima ukae tu ukimchunga ukimwambia fanya fanya ndio amalize. So hii wameifurahia sana, kila mtu kupata desk yake. Asante sana Florence kwa kutununulia hii zawadi, hata ni ya watoto.
Mungu akubariki sana.
Wamefurahia sana. Acha tuone next. Hii tutaenda kwa jikoni. Oh, bado ya Florence. Asante sana Florence kwa hii ya Mama Jimmy. Pia alitaka hii. Mama Jimmy, hii ni ya nini? Hiyo tatuonyesha.
Oh, hiyo sasa, hiyo. Hii kitu hii nilichukua hii tuseme Hii napenda juu unajua jikoni yangu yote ni bright, mwenyewe nilitafuta ya sukari.
Ya ma serving spoon.
Sasa nikasema hii inaweza ingia vizuri hapa. Sasa nilipata hizi mbili. Moja nitakuja kuweka vijiko yenye inaweza kuwa useful za kukula nayo, bado sijaweka. Iko hapa hata. Alinunua mbili. Ndio hii. Ndio hii.
Weka hapa ndani.
Ndio hii. Sasa hii hata lengo ya hii ukiwa na wageni unaweka hapa vijiko, alafu unaweka hii ndio lengo yangu, unaweka alafu ukiwa na wageni wanaokota hapo wakikula.
Oh yeah, unaweza weka kama kwa meza ama nini, si ndio?
Sasa na hii ina match vizuri.
Sawa, asante sana Florence pia kwa hiyo. Na hii ni gift ingine tena ya Florence. Florence, Mungu akubariki sana. Umetununulia vitu mingi. Unajua najaribu kuonyesha kiujuzi kwa sababu sitaki kuonyesha jina full hii.
Florence alinunua. Lakini kama tukionyesha tu hivi si lazima uonyeshe screen baba.
Haya. Najua lakini napenda kuonyesha.
Ndio hii.
So, tuende sasa kwa hii gift ingine ya kutoka kwa Florence. Asante sana. Hii mtoto amefurahia sana.
Sasa ukiona hii ni malazi, blanketi.
Nafikiri ilikuwa hii blanketi. Hii ndio blanketi ya Jimmy. Ameifurahia.
Sana anaipenda, iko na tractor.
Asante sana. Okay. Na ubaya vitu inatuyumbisha sana, yani hapa huku, hapa huku.
Tutembee tu.
So next ni kutoka kwa Charity na ni hizi pans.
Pans. Na hizo tulikuwa tunaangalia kila wakati kama wamenunua.
Asante sana kwa hizo. Hii ni ya baking na ni set mzima ya baking pans. Nafikiri mingi ziko hapa ama ni zote ziko hapo.
Ndio hizi tu ziko hapa zote.
Hata wacha tusitoe nafikiri kwa sababu ni mingi inaweza anguka.
Sitoi. Hizi sasa hapa hivi ndio naweka pani yangu na hii ingine ni ya glass za kubeki hizo.
Hiyo ni ya kitambo. Sasa hii ndio imekuja kutusaidia sasa kwa nyumba mpya.
Ndio hiyo unajua ukiwa na wageni, makaroni nini unapika mingi.
Asante sana Charity. Kwa uzuri sasa tuko tena hapa hapa. So hii ni gift kutoka kwa Jennifer na hii ni spice rack. Mama Jimmy, sasa kutuonyesha penye tumeweka.
Ndio hii sasa. Hii ya spice hii tumeweka hapa.
Bas.
Tulitaka unajua ina slide unarudisha tu.
Hizi unajua kupanga, ukipanga vitu unaweza shindwa kutoa vitu kwa cabinet. So hii inasaidia, mimi nazipenda sana nikipika. Kuja kutafuta tu spices zangu hapa, unaweza vuruta kirudisha. So asante sana Jennifer kwa hiyo.
Oh, Mungu akubariki. Hiyo nilitaka Baba Jimmy, tulitaka sana, tulitafuta.
Next sasa ni hii flowers kutoka kwa Janet.
Bas. Bas.
Asante sana.
Sasa nilikuwa na flower ya pink. Nikaona pingi tu pingi ile dark, nikaona hiyo haisuti hapo. Nikaamua wacha nichukue niweke tena kwa register. Nikaweka hii na mtu akanunua. Sikujua mtu anaweza nunua kitu kama. Lakini mwenye alinunua kweli Mungu akubariki sana.
Yes, so hiyo ni kutoka kwa Janet. So asante sana Janet, Mungu akubariki.
Janet, unaona imeingia.
Haya, next. Hii sasa tutaenda kwa bedroom yetu sasa. Hii ni nightstands. Hii tulihitaji nightstands ama unaita hivyo end table ama nightstand.
Night stand.
So tuende kwa room yetu.
Oh, kanini kameanguka.
Oh, ni sawa tu. So hii ndio nightstands penye ziko na nazipenda sana, zinasaidia. Bora tulikuwa hatuna kitu yoyote hapa kupanga vitu.
Sasa hii ni yangu, ni set
So ni set ya Mama Jimmy ya Baba Jimmy na imeingia vizuri sana.
sana. Alafu niko na hii light, unaona? Yangu special.
Ya pink, the pink one.
Baba Jimmy alinisurprise nayo.
Zungusha vizuri.
Ndio hiyo. Kuna vitu ndani ina move ikiwaka.
Ukiwasha muda, ukitaka kuona venye nafanyanga, Google what lava lamp, inaitwa lava lamp.
Bado muda sahi bado.
Unaweza tafuta video venye nafanya inakaanga poa. Haya, next. Hii ni kama blanketi ingine ya Jimmy, iko ya pili. So twende tuangalie hiyo.
Iko ya pili. So hiyo ya Jimmy hiyo nafikiri most.
Oh, na hiyo hatujasema mwenye alinunua. So mwenye alinunua hizo nightstands ni Therese. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Haya, so tuende sasa kwa kuna blanketi tena za watoto.
Ile
So kuna moja, oh, na hiyo ya wacha tuone, kuna mbili, yote ni ya mtu mmoja.
sasa
So kuna moja ni kama Jimmy hajaitumia saa hii, ni hii yenye iko hapa.
hii blanket. Sasa hii nafikiri kwa sababu ya baridi nyepesi sana.
Ni ile nyepesi kiasi.
Ni tulifikiri tumechagua ya nini, lakini sasa tulifurahi tu Jimmy hapendi joto, hata huwa anabadilisha sana.
Ile mzito.
Sasa hii anatumia wakati unajua summer.
So hiyo wakati wa joto anaweza tumia hii. Na pia mtu mmoja amenunua pia ya Cynthia.
Huyu mwenye amenunua.
Hii ya mwenye alinunua hiyo bado ni wa hii.
Yes. Sasa mwenye alinunua hiyo ni hii ya Cynthia.
Na anaitwa Mary. So
Alinunua hizo mbili, hiyo ya Jimmy na hii. Sasa Cynthia anapenda hii blanketi. Hata hawezi taka kulala ndani ichafuke.
anaipenda.
Heri aende
Yeah, hata yani hatakangi kuharibu kitanda yake, anaona heri aende sasa alale na Jimmy waharibu huko.
hata haikali. Juu anapenda malazi yake isikuwe chafu, anapenda juu anapenda tena unicorn, ndio maana niliweka hiyo.
So asante sana Mary, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana sana.
Haya, next tuko na rug ya room yetu, na hiyo ni kutoka kwa Brenda. So kuna picha ndio hii hapa. Wacha tuende sasa kwa bedroom yetu.
Brenda.
Asante sana Brenda.
Brenda, Mungu akubariki.
Rudi tena hapa, tuko tunayumba sana huku huku.
Sasa Brenda ni hizi.
Hii.
Hii.
Na ni soft mzuri sana.
Soft, soft. Ukikanyaga yani hii ni soft kabisa. Ndio nilipenda ikae hapa.
Asante sana Brenda, Mungu akubariki sana. Haya, next. Hii ni gift kutoka kwa Evans. Hiyo sasa ni Emma na Evans.
Huyu hawa sasa hawa tunawajua sawa, tumewamiti hata wako kwa channel yetu.
Tunawajua kutoka Clarksville. So hao ndio wametununulia hii.
Yeye alinunua hizi.
Ni kitu Mama Jimmy alichagua anaipenda.
Naipenda, unajua hiyo inakaa vizuri na hapa na hii, kwa sababu nilichukua hiyo white ina match na hii counter na ina match na backsplash pia. Sasa hiyo nilipenda hivyo, ndio maana nataka white white match na nyumba.
Yep. Mama Jimmy sasa unajua amepata, yani anataka kila kitu ya nyumba imachishe vizuri.
Ikae mzuri, yeah.
Aha, so tuko na lights, kuna night lights kadhaa. So hii ni kutoka Winnie. Kwanza tumesema asante, nafikiri tulisema asante Emma na Evans.
Tuseme Emma, asante. Na huyo nafikiri tuko watu wote, huyu ndio niko na namba yake.
Asante.
Ndio nilijua.
Haya, kuna night light kutoka kwa Winnie, na hiyo kuna moja iko kwa bedroom yetu, nafikiri ndio tunaitumia, na moja kwa room ya watoto. Wacha tuonyeshe tu ya room ya watoto iko hapa karibu. So kuna night lights kadhaa, kuna zingine zinatumika huku na huku. So hii inakuanga mzuri juu ikikuona saa haitawaka juu sio usiku. Ikikuwa usiku, ikikuona kama unatembea na inawaka yenyewe, na kama hakuna mtu anatembea inazima. So inasaidia
So lengo ya hii inasaidia watoto wakiamka usiku wakienda kwa choo.
watoto wakiamuka usiku.
Sasa hawezi jigonga. Hata kwa hallway umeweka? Ama?
Ilikuwa lakini nilitoa. Saa iko hapa na kwa bathroom. So asante sana Winnie, Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana. Watoto wangu wasijigonge.
Haya, next sasa tuko na hii mat ya jikoni. Hii ni gift kutoka kwa Pauline. Asante sana Pauline. Mama Jimmy, sijui kama umeiona.
Oh, hizi Pauline. Hizi nilitaka sana sana sana. Mungu akubariki sana pia wewe naye.
Mama Jimmy ameifurahia.
Hii unajua hii ni mzuri. Unajua hii ukimwagika maji una mop tu yani unapanguza.
Hii ni mzuri. Alafu unajua kama floor ni ngumu, hii unajua ni soft.
Alinunua set.
Yaani unaweza choka kukanyaga.
Sasa hizi alinunua ni mbili set.
Seti mbili.
So kuna ingine tena kama hizi same same ziko tumeweka.
Yep. So asante sana Pauline, Mungu akubariki.
Sana.
Next, hii naye iko tu hapa kutoka Susan.
Sawa Susan.
Hii ni serving spoon zote, kila kitu yenye tunahitaji.
Sasa tulikuanga na za green. Sasa nilitaka kubadilisha juu unajua hii nyumba hii ya black moja ndio iko tu.
Tena haikukuwa set tu mzuri, nafikiri ilikuwa haijamachishwa vizuri.
Haijamachisha, sasa iko inaingia kwa nyumba, nilijua itaingia na hii.
Yep.
Alafu sasa ni mingi, zingine ziko hapa hizi.
Zingine nafikiri ni mingi, ingine iko huku.
Hizi sasa za chuma zingine nimeweka hapa na hizi. Mungu akubariki pia.
Yep. So asante sana Susan, Mungu akubariki. Next. Haya, tuko na hii ni bath mat, iko kwa bathroom hii ya bathroom ya watoto.
Okay, iko hapa.
So hii ni gift kutoka kwa ati hii sijui kama oh, ndio hii jina hapa, Purity. Asante sana Purity, Mungu akubariki. So ndio hii ndio kina Jimmy na hao wakitoka kuoga waende wakidondoka maji hapo, si ndio?
Ndio hii. Anakanyaga hapa. Hii ndio yao.
Yep. So asante sana Purity, Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Oh, night light sasa zingine hizi, moja iko kwa bathroom. Hii sasa ni kwa Stella, gift kwa Stella.
Ni yenye iko kwa bathroom hapa.
Asante sana Stella, Mungu akubariki. Unaona saa hii haiwaki, na bora hii sasa ukizima taa na utapata inawaka yenyewe.
Tunaona inawaka yenyewe.
But ukiwasha taa inazima. So yani tuseme inaokoa stima ama nini, yani daytime bora mwangaza iko inazima.
Mungu akubariki. Mungu awabariki nyinyi wote wenye wamenunua vitu.
Asante sana. So okay, next Mama Jimmy amependa sana hizi pia.
Vitu imekuwa mzuri kila kitu.
Ndio hii hapa.
Wacha Mama Jimmy awaonyeshe.
Sasa hii saa hapa moja moja ndio iko hapa bado, yocha inabidi niweke zote ni set ndio muone. Sasa hizi nani ali
Hii ni gift kutoka Roda.
Roda. So Roda ulinunua hizi.
Iko set hapa.
Na hizi sasa tuseme ndio plate favorite ya Baba Jimmy.
Hizo ndio yani napenda zote lakini napenda hizo pia.
Hii ndio yake best.
Starehe.
Siwezi danganya, hii ni ya Baba Jimmy anapenda. Hata time ingine huwa tunasema ni mzito usitoe, lakini anapenda hizo plates.
So asante sana Roda. Mungu akubariki sana sana.
Akubariki sana.
Asante. Mama Jimmy. So hiyo ndio itakuwa mwisho. Ni kama yeah.
Mwisho. Uko sure? Na nini ya watoto, desk ya watoto nani alinunua?
Hiyo tulishafanya.
Ah, hiyo ni sisi wenyewe.
Nafikiri hata mimi nimefikiri bado inaendelea, kumbe ni hiyo. Acha nione. Nafikiri sijasahau kitu.
Uko sure?
Yeah. Unajua vitu ni mingi hadi tunasahau vitu, lakini nafikiri ni hiyo yote.
Mwenye yake hajaona aandike hapo chini, mimi nilinunua hii.
Tumemaliza. Unajua vingine kama mtu alinunua kando na registry.
Oh, na hii hujaonyesha hii kitu hii.
Nini hiyo?
Hii hatujasema. Hii.
Kweli?
Hii haujasema kabisa, hiyo ifai ikose.
Kwani ilienda wapi? Ilipotea ama nini? Wacha nione.
Najua.
Ni kama kuna ingine screenshot haiku.
Inafaa uconfirm.
Wacha ni confirm kwa sababu hii kweli.
Wacha aende kwa registration.
Wacha tuone ni ya nani. Mama Jimmy, hiyo hata ndio nimejiuliza iko yote kweli?
Hey, sidhani vitu iko na shuku.
Iko sasa, wacha niko nafungua kwa nilikuwa nimechukua screenshot.
Hata kuna vikombe seti moja ya white.
Kweli?
Hiyo bado.
Ni kama screenshot sikufaulu kupata yote ama nini. Sasa wacha niko natafuta saa hii kwa registry nione vitu.
Hey. Wacha ni confirm ingine kama bado.
Oh, kumbe ilifaa nifinye see more items.
Yeah.
Bas, ndio hii.
Oh.
Nilikuwa nimefika mwisho wa list nikichukua screenshot. So ndio hiyo, wacha tuchukue hii. Hii ni gift kutoka kwa Pauline.
Pauline.
Ah, vikombe. Niko kwa vikombe hapa.
Oh, vikombe. Vikombe hizi za white. Guys, napenda hii vikombe ni mzuri.
So tuko na vikombe set ingine.
Sasa unajua zingine bado ziko kwa zingine bado ziko hapo zimekauka, kuna ingine kwa dishwasher kiasi.
Dishwasher tulizitumia.
Sasa hiyo kwanza hiyo ni mzuri kwa watoto.
Hizo ni kwanza mzuri ndogo ndogo ya watoto.
Hata wengine yangu chai nimeweka.
Tena tukiwa na wageni ni mingi, so inasaidia. So hiyo ni gift kutoka kwa Pauline.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Ni vicute.
Mungu akubariki. Nilishuku vitu zingine. Haya, gift ingine kutoka kwa Christine. Ndio hii hapa. Hii ya kupanga what vijiko, visu, nini kila kitu.
Bas. Vyombo. Vijiko na fork nini. Mungu akubariki Christine sana.
So ndio hii ni Christine. Asante sana. Mungu akubariki. Next, vikombe za maji hizo za plastic.
Si unaona hata hiyo.
Hiyo ni ya, bado ni ya Christine.
Hey, Christine, sasa hizi ni vikombe zetu za maji ziko hapa. Ndio hizi tumezipanga hapa.
Ndio alikuwa ametununulia.
Ndio hizi ni sita. Ni set sita.
Asante sana Christine.
So ndio hizi hapa.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki Christine.
Haya, next table mat. Table mat na table runner.
Hizi.
Ndio hizi hapa. Na hizi nimependa.
Hizi ni mzuri.
Unaweza iosha, inakaa material na si material, ni plastic. So unaweza iosha tu.
Yosha na urudishe tena ni mzuri sana.
Yaani inakaa smart.
Sasa hii walinunua hizi zilikuja, zilikuwa ngapi? Ni kama zilikuja hizi zinakuja sita, sita, alafu na moja mrefu hivi sasa ni saba.
Iko inakuja na nini set of 6 ama? Iko mrefu na iko nini hizi ndogo na mrefu.
Saba.
So hiyo ni gift kutoka kwa Dorisilla.
Ni saba. Dorisilla, asante sana, Mungu akubariki.
Ah, tena oh, Signorita. Iko jina ingine tena.
Huyo namjua.
So asante sana Signorita, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana.
Tena ya mwisho sasa bado ni Signorita. Hiyo sasa decoration sasa ya pale.
Signorita alinunua hii? Signorita, asante. Na ni wewe ndio tumekuwa tunakusahau wewe. Chunga usisahaulike. Sasa haka nakapenda sana pia. Nika decoration tuliweka.
Hiyo ilikuwa Mama Jimmy alichagua hiyo ya decoration. So ni hizo vase, alafu ametafuta hizo maua, amezipanga hapo. So ni hivyo. Sai sasa ndio tumemaliza, sure sasa sure tumemaliza.
Sure. Sasa labda sasa hivi wenye baki kidogo kidogo si wenyewe tunaona kwa nyumba nini hakuna, tuna add pole pole nini hakuna.
Zingine sai hiyo list nimeizima. Sai haifunguki tena.
Ameamua kuizima tukaitoa.
Hiyo unajua imekaa hapo, vitu zingine hainunuliwi. Ah, nimeona wacha sasa, wacha ikae sasa.
Ilikuwa
Tumepata vitu mingi ya kutusaidia na Mungu awabariki sana.
ya kutusaidia, tunashukuru sana mpaka tuliamua tutoe tusisumbue watu, lakini mumetusupport sana.
Lakini mmetusaidia mahali pakubwa. Kila mtu mwenye amenunua kitu kwa hiyo list mmetusaidia pakubwa sana, na hii vitu inatusaidia.
Sana sana sana. Kwanza hiyo jikoni ni kama ni yenu tu.
Kwanza kwa jikoni ndio nafikiri Mama Jimmy amefurahi sana hiyo vitu vya mambo ya jikoni.
So nafikiri lengo la hii video ilikuwa hivyo, kutoa shukrani zetu, na wenye hamjanunua pia Mungu awabariki. Hata mkisubscribe tunafurahia pia.
Hata kusubscribe tuna kuwatch pia bado.
Like, comment, share. Hiyo vitu inatusaidia.
Bado mnatusupport pia.
So tumalizie hapo. Yeah, so nafikiri kwa video ya leo itaishia hapo, lakini wacha Mungu awabariki wote na wakumbusha tafadhali musubscribe, na nafikiri leo itaishia hapo. Bye.
Bye.